Miongoni mwa sera inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha vijiji vyote zaidi ya 12,000 vya Tanzania vinafikiwa na nishati ya umeme wa REA. Kijiji cha Ichesa chenye zaidi ya wakazi 4,000 ni miongoni mwa kijiji katika kata ya Myovizi ambacho wananchi wake wanalalamika kwa kutofikiwa na umeme wa REA kwa wakati.
Sisi tulishapimiwa hapa umeme, na katika kijiji chetu kilikuwepo katika vile vijiji 18 kilikuwepo kwamba tupewe umeme, lakini kwa bahati mbaya tukashangaa umeme ule ukaenda vijiji tofauti.
Umeme wa REA tulikuwa awamu ya kwanza, lakini sasa hizi mpaka awamu ya tatu hatupo kwenye line. Tunashangaa mpaka sasa hizi.
Tumelalamika ni muda mrefu sana toka hata habari ya mkuu wa mkoa mwenyewe alishawahi fika hapa akatuahidi, ni miaka mingi imepita.
Jafeti Ntandala ni mwenyekiti wa kijiji hicho. Anabainisha kuwa wananchi walitangaziwa kupata huduma ya umeme katika awamu ya kwanza ambayo ilihusisha vijiji 18, lakini hadi sasa hawajui kinachoendelea.
Naweza nikasema wananchi wangu walikuwa wamepokea kwa nguvu kweli. Maanake hata wapimaji wale walikuwa wameshafika kwa kuweza maana walikuwa wameagiza kusema basi umeme tu, umeme unaingia muda sio muda mrefu. Wakaanza wapimaji wakaja na wananchi wangu wakawa wameshajiandaa mapema na wakasuka nyaya kwenye majumba yao. Mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea ni nini.
Mkandarasi aliyepewa mradi wa kusambaza umeme katika vijiji vya wilaya hiyo awamu ya kwanza kutokidhi vigezo ni changamoto inayotajwa kuchelewesha ahadi hiyo.
Mkandarasi yule alianza kazi mwaka 2015 mpaka leo hata vijiji vya Harungu hivyo unavyovitaja ndio umeme kwanza umewaka mwaka jana, nao hawajakamilika. Inakwenda miaka mitatu umeme haujakamilika.
Ni ipi mikakati ya serikali ya mkoa wa Songwe katika kuhakikisha tatizo la umeme vijijini linatatuliwa?
Sasa hivi mkandarasi anayetakiwa kusambaza umeme kwetu kwenye REA yupo mkoani, alisharipoti na kazi imeanza, lakini kama tunavyofahamu hii ni phase ya tatu ya REA. Bahati mbaya si phase ya kwanza hatukupata vijiji vingi, ilikuwa vichache sana.
Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alisisitiza nia ya serikali ya awamu ya tano kufikisha umeme katika vijiji vyote vilivyopo nchini.